Naitwa Pastor Regina, Kristo ni Bwana. Pengine mmeniona hapa kwa muda, mimi ni rafiki wa kanisa na pia mwenzako Pastor Regina nawapenda.
Regina anawapenda.
Na pia nampenda bishop wetu. Kwa ufupi tu, kwa sababu tuko wengi, nitatushuhudia tu jinsi Bwana amenitendea. Ilikuwa last year November ambaye nilikuja mahali hapa, nililetwa na bibi wa Gerard na nikapata kupatana kujuana na mchungaji. Na kutoka wakati nilikuja sikuwa nimekuja kwa sababu ya miujiza yote, lakini Mungu alijua mahali hapa kuna kile alikuwa ameniandalia mahali hapa. Praise the name of the living God.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikawa nimekuja kwa ile fellowship ya Tuesday na Thursday, nikawa nashirikiana na wengine, na hapo nilimuona Mungu. Praise the name of the living God.
Amen.
Hapo kitambo sikuwa napitia kwa hii barabara, nilikuwa naenda Outer Ring, nilikuwa naishi na ile side, lakini kupitia kwa miujiza ambaye Mungu alinitendea kupitia mahali hapa, nilikuja nikaambia bishop ya kwamba kuna mahali nimeenda kuona shamba lakini sina pesa, lakini naamini Mungu kama ni mapenzi yake nitapata shamba upande huu. Nilipoenda mahali pale nikaangalia shamba na nikaambiwa bei na nikaamini Mungu kwamba nitapata. Wakati au kuchukua muda mfupi nikapata pesa na nikajenga mahali pale hapo tu karibu na Njiru, na nikashukuru Mungu naishi mahali pale.
Amen.
Ushuhuda wa pili ni kwamba namtukuza Mungu kwa ajili amenitendea uponyaji. Nafanya katika field ya medical, na usifikirie ukiwa medic ati hakuna ugonjwa yote ikikuja wewe unaweza jitibu, unaweza enda kwa daktari upewe madawa na upone. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen.
Miaka mitatu imepita, nilipata kwamba kifua yangu wakati mwingine unafungana. Wakati nikikaa karibu na mtu ambaye maybe ameweka marashi ama ghafla mvua ikinyesha nasikia kifua imefungana na imekuwa mzito. Nikaenda kwa daktari akaniandikia madawa na akaniandikia hizi mainela, mpaka nikauliza daktari, kwani ugonjwa inaweza kuwa imetoka wapi? Lakini nikaamini Mungu, nikasema tu Mungu ataniponya. Mimi sikujua kwamba miujiza yangu ya uponyaji itakuwa mahali hapa. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakati ile nilikuwa nakuja huduma hizo za Wednesday, ya Tuesday na Thursday, nikakutana na mchungaji, nikamwambia mchungaji, mimi sijui ni nini ilifanyika, lakini kuna wakati nasikia kifua imefungana na hata saa hii natembeanga na hiyo kitu inaitwa inhaler kwa bagi yangu, na nikiuliza madaktari imetokea wapi, wananiambia hawajui, wanaona ni kama ni bronchitis, wanaona kama ni asthma, lakini hawaelewi. Mchungaji akaniweka katika maombi, tukaenda katika maombi ya kufunga kwa muda kwa siku tatu. Siku ya tatu akanipa Holy Communion. Wacha nimtukuze Mungu kwa umbali huu.
Amen. Amen.
Sijawahi tumia tena hayo madawa na nimepona, na hata sitembea kwa baridi na ninaweza tumia kitu chochote na sijapata hiyo allergy.
Amen. Shangilia Yesu. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.